Na sasa wanawekewa mikono na sala rasmi ya kuwaweka wakfu. Wateule watapiga magoti mbele ya Baba Askofu huku akiwa amevaa mitra, atawekea mikono. Baada ya hapo atanyosha mikono na kusali sala ya kuweka wakfu. Wengine wote tutakuwa tumesimama. Karibu Baba Askofu.
Uwe nasi ee Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mapaji na mpaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote, na kwa njia ya neno wako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu na hekima yako, huyatimiza katika nyakati zote
Makusudio ya upendo wako.
Wewe
Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia
lijengwe
na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku na waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa ee Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako unaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi Bwana, washushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Basi ndugu zangu, kwa kuwekewa mikono na sala hiyo, sasa hawa ni mashemasi. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vifijo. Basi mashemasi hawa watasimama sasa. Wale walioandaliwa kuwavalisha mavazi ya kishemasi wawavalishe.
Baada ya kuvalishwa mavazi ya kishemasi dalmatika, watamjongea kwa baba askofu kwa ajili ya kukabidhiwa kitabu cha Injili.
Betri imeisha, sio betri. Ngoja, nadhani itakuwa
Wanakwaya, mnaweza kuimba wimbo.
Angalau mkiwa mbele mnachuchumaa basi. Naanguka chini au?
Ah, nenda.
Basi mashemasi hao wapya mmoja mmoja wataenda mbele ya baba askofu kwa ajili ya kukabidhiwa kifaa cha kazi, kitabu cha Injili. Karibuni mashemasi.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha.
Basi sote kwa furaha tutawakilisha na baba askofu ambaye atawatakia pongezi, kwa sababu mashemasi ni watumishi wa baba askofu. Yeye atawapongeza kwa sababu amepata watumikizi katika ofisi yake, katika wadhifa wake, na pia mkuu wa shirika naye atatuwakilisha sisi sote kwa upendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanakwaya, karibuni kwa ajili ya wimbo wa kuwasindikiza hizo pongezi.
Tunawakaribisha mashemasi wetu kwa ajili ya kumhudumia Baba Askofu katika adhimisho la ibada ya Misa Takatifu. Karibuni mchukue nafasi zenu huko. Basi tuendelee na ibada sehemu ya liturujia ya Ekaristi.